Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuweza kuchangia kwenye wizara hii ya Mheshimiwa Mchengerwa. Kwanza nipende kutumia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya muda mfupi. Hongera sana kwake. Mheshimiwa Naibu Spika, toka alivyoingia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi katika hii wizara ya Mheshimiwa Mchengerwa ndio wizara ambayo inagusa wananchi kwa asilimia zaidi ya 90, kwa sababu ndiyo wizara ambayo inahudumia masuala ya afya, inahudumia moja kwa moja elimu, inahudumia mikopo, barabara za vijijini na wakulima. Kwa hiyo kwa kipindi chake Mheshimiwa Rais, fedha alizozileta tunaweza kusema hazina kipimo, kwa maana imeleta mabadiliko makubwa ndani ya majimbo yetu, na hii inadhihirisha wabunge wote hapa ndani, kila anayesimama anapongeza. Hongera sana Mheshimiwa Rais, hii kazi ni kubwa na hakika unahitaji upewe miaka mingine mitano za kura nyingi sana, na tunaamini utazipata. Nataka niseme tu Mheshimiwa Mchengerwa, wewe hapo ulipopewa hiyo nafasi umefiti na unafaa, yaani unaitendea haki. Na bahati nzuri Mheshimiwa Mchengerwa, umekuwa unafanya kazi kila wizara ulizokuwepo, wanaofanya kazi na wewe hawatamani uondoke kwenye hizo wizara, na ukiondoshwa wanasikitika watumishi, lakini pia na walio chini ya hiyo wizara. Umekuwa wizara ya mali asili na utalii, watu wamelalamika. Ulikuwa wizara ya masuala ya michezo, watu wamelalamika ulipohamishwa. Na leo uko wizara hii ya TAMISEMI, ama hakika tunaona mabadiliko makubwa. Mheshimiwa Mchengerwa, chapa kazi, tunakuombea kwa Mungu, tunaamini future ipo kwako. Lakini kingine Mheshimiwa, ni kupongeza na manaibu waziri wako Mheshimiwa Katimba pamoja na Festo, ni mawaziri ambao umemsaidia vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Chapeni kazi, ama hakika nyinyi ni mawaziri ambao ni wasikivu. Mheshimiwa, baada ya pongezi hizo niweza kusema kwanza nipongeze kwa upande wa TARURA fedha nyingi ambazo umetupatia ndani ya kipindi kifupi. Niweze kusema tu Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Spika, wakati miaka mitano nyuma tulikuwa tukipewa fedha za barabara ndani ya majimbo yetu, tulikuwa tunapokea bilioni 1 katika wilaya yetu ya Igunga, tunagawana wabunge wawili. Leo toka alipoingia Mama Samia mwaka wa kwanza alitupa bilioni 4, tukagawana wabunge, kila mmoja akachukua bilioni mbili mbili. Hongera sana Mheshimiwa Rais, hongera wizara, mmetupa fedha ambazo zimefanya mabadiliko. Ndani ya jimbo langu nimeweza kutengeneza mpaka barabara za mitaa katika mji wa Simbo, nimetengeneza barabara za mitaa mji wa Nkinga, nimetengeneza barabara mji wa Ziba, Iborogero, Choma, na tunaendelea kutengeneza barabara za mitaa kadri ambavyo fedha mtakazokuwa mnatupatia kwenye maeneo mengine. Lakini tumeweza kufungua barabara ambazo zilikuwa hazijawahi kufunguliwa toka dunia imeumbwa. Tumeweza kutengeneza barabara katika maeneo mbalimbali ya jimbo letu na kuziboresha. Tumetengeneza barabara Iborogero kwenda Choma kupitia Matinje, barabara ya kutoka Nyandekwa kwenda Mtigu mpaka Ulaya, barabara ya kutoka Nkinga kwenda Ikunguipina, barabara ya kutoka Simbo kwenda Uswaya mpaka Bwekela. Ni fedha nyingi. Tumejenga madaraja makubwa kule Muhina katika kijiji cha Bwekela, tumejenga madaraja Manonga kule Mondo na Choma, tunajenga tena daraja lingine katika mto Manonga pale Mwashiku. Tunawapongeza sana Mheshimiwa, kazi kubwa imefanyika katika upande wa barabara kwa fedha hizi ambazo umetupatia. Lakini niombe Mheshimiwa Waziri, katika zile asilimia za barabara zilizokuwa umetupa zimepelea asilimia 40, niombe hizi asilimia 40 mtupatie tuweze kujenga barabara kutoka Mwisi kwenda Busomeke mpaka Mizanza. Ndio fedha ambazo zimebakia, lakini niombe fedha zingine mtupatie za kujenga barabara kutoka Chabutwa Majengo kwenda Igumo mpaka Chapela kutokea Mpogolo. Ni katika maeneo ambayo machache kabisa ambayo hayajatengenezewa barabara kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, tunaomba mtupatie fedha, lakini niombe wakandarasi, kuna wakandarasi waliokuwa wanafanya kazi katika hizi barabara zilizozitaja Mheshimiwa. Kuna mkandarasi anaitwa Wembere, kuna mkandarasi anaitwa Mashiri, kuna mkandarasi anaitwa Gladiator, kuna mkandarasi anaitwa Manazareti. Hawa ni wakandarasi wamefanya kazi, wengine wameishia njiani bado hawajamalizia. Niombe Mheshimiwa Waziri muwape fedha waweze kukamilisha barabara hizi. Lakini nipende kusema Mheshimiwa, baada ya kutoka katika upande wa TARURA, niseme upande wa vituo vya afya. Tunawapongeza sana serikali, mmetupa vituo vya afya cha Ziba, lakini pia tunaomba fedha mmalizie kile kituo cha afya cha Ziba. Lakini tumeona mmetupa magari ya kubebea wagonjwa kituo cha afya cha Choma, mmetupa gari kituo cha afya cha kituo cha hospitali ya rufaa ya Nkinga, lakini tumetupa gari kwenye kituo cha afya cha Simbo. Naomba tumalizie kutoa gari la wagonjwa kwenye kituo cha afya cha Ziba. Mheshimiwa Waziri, chukua hilo, tunaomba gari kituo cha afya cha Ziba ambacho mmetupatia fedha.
Tunaenda kukamilisha muda sio mrefu. Lakini niombe zile fedha ambazo mlituambia kwamba vituo vya afya vipya, kwa mfano kituo cha afya cha Uswaya ambacho nilichokiandika. Mheshimiwa Waziri, fedha hizo ambazo naomba tu hata milioni 250 tuanze ujenzi wa kituo hicho cha afya. Lakini najua kuna fedha zingine zinaenda kwenye hospitali yetu ya kituo cha afya cha Choma. Tuna upungufu wa milioni kama 500 ambazo mmetuweka kwenye zile fedha za Benki ya Dunia na zenyewe tunaziomba tuzipate. Zingine ambazo naweza kuanza kuzichangia Mheshimiwa Waziri, najua muda wetu sio rafiki, niweze kuchangia upande wa elimu. Kwanza tunawashukuru sana Mheshimiwa, mmeleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya elimu nchi nzima ikiwemo na jimbo langu la Manonga. Hongereni sana, kazi nzuri mmeifanya. Tumeweza kujenga shule nyingi za sekondari kwenye maeneo ambayo kulikuwa hakuna shule za sekondari. Tumejenga Seif Gulamali pale Ntigu, tumejenga Bulangamilwa, tumejenga kule wanapaita Tambalale, tumejenga sasa shule ya amali tumeanza pale Choma ya karibu bilioni 3. Hongereni sana, kazi kubwa mmeifanya. Ombi Mheshimiwa Waziri, tunaomba sasa utupatie fedha za ujenzi wa mabweni kwenye shule ya sekondari ya Simbo, shule ya sekondari ya Nkinga na shule ya sekondari ya Manonga ili tuweze kuzifungua na kuweza kuanzisha shule za kidato cha 5 na 6. Mheshimiwa Waziri, ninaamini ombi hili utalipokea kwa sababu wewe ni moja kati ya wanaofanya kazi, mawaziri wanaofanya kazi na wanaosikiliza. Naamini mmepokea na tutapata fedha angalau katika hichi kipindi ambacho tunamalizia malizia bajeti. Najua utanipa zile fedha zilizobakia bakia za bakaa zile. Mheshimiwa Waziri, nipende tu kusema kwamba pamoja na kazi hii nzuri ambayo mmeifanya, ama hakika maendeleo yameonekana. Hata kwenye vituo zahanati tumejeza kutupa fedha, tumejenga zahanati nyingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii ya Mama Samia imetupa fedha, tumeweza kujenga zahanati ya Chapela, zahanati ya Mwamala, zahanati ya Nguriti, zahanati ya Itale, zahanati ya Ntigu, zahanati ya Matinje, zahanati ya Mondo, zahanati ya Imalilo na zahanati tunaenda kuijenga sasa hivi ya Mwamloli. Mheshimiwa Waziri, nakuomba utupatie fedha za ujenzi wa zahanati ya Blangamilwa, Kalemela, Bugingija pamoja na Mwina kuhakikisha kwamba tunakamilisha hizi kero za wananchi ambao tunawahudumia sisi ambao ni wawakilishi ambao tunakuja humu bungeni kuwaombea fedha. Mheshimiwa Waziri, mimi naunga mkono hoja ya bajeti yako. Umetoka kwenye trilioni 6, sasa umepeleka bajeti yako kwenye trilioni 10. Mimi kama mbunge na nawakilisha wananchi wa jimbo la Manonga naunga mkono hoja yako ya bajeti ya trilioni 10. Ninaamini bajeti hii inaenda kutatua kero za wananchi wa jimbo la Manonga na watu wa wilaya nzima ya Igunga.
Haya, asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waitara, jiandae.